Fadhkuruni adhkurukum, Mungu anatuamrisha nitajeni nami nitawataja. Huoni fahari nami sioni fahari kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananitaja, na akasema katika hadithi al-Qudsi al-Jalil, kama akinitaja mwanadamu mbele ya watu, nami nitamtaja mbele ya viumbe ambao ni bora kuliko ni hao watu wake. Ni fahari iliyoje! Umekaa saa 2 za usiku kabla ya kulala unaleta dhikri la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye masaa hayo anakutaja. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe ndimi za kumtaja Mwenyezi Mungu. Yule aliyeonekaniwa ni Mtume Muhammad wakati wa Israi na Miraj, wakati wa Miraj yuko katikati ya nuru ya arshi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akauliza, ni nabii huyu? Akaambiwa hata. Akasema huyu ni nabii mursal? Akaambiwa hata. Anasikia sauti tu. Akauliza manhu, basi huyu ni nani? Maana pale alipo anapomuona yastahiki awe ni nabii au ni nabii mursal, lakini kumbe kote hayuko, si mtume. Sasa ni nani huyu ambaye yuko mahala patakatifu hapa? Akaambiwa huyo ni mtu katika umma wako, ulimi wake katika dunia ulikuwa uko majimaji na utakuwa majimaji kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La pili, mtu huyo hakufanya sababu yoyote ya kuwa ni sababu wazazi wake watukana. Hakufanya kitu katika dunia ambacho imekuwa ni sababu mwana wani wa mshenzi. Hakufanya hata siku moja. Kila siku mtoto huyu na mtu huyu alikuwa anaishi na watu vizuri, wazazi wake wanapata dua tu pochopocho kwa sababu ya sera anayoishi nayo. Ndio huyo hapo